Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kupata interview ambayo ameifanya Baba Levo na kufunguka bwana kwamba kuhusiana na dili ambalo amelipata la kasino
Yep. Yep. Mm.
issue ya piga beti kwamba bwana yeye kidogo amepewa ka nafasi mule.
Okay.
Sasa anasema kwamba pesa ambayo analipwa ndani ya miezi 6,
Okay. Kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6.
pesa ambayo analipwa ananunua gari za Mwijaku 400,
Tayari za thamani ya milioni 10, 11. Gari 400. Kwa hiyo maanake ni pesa nyingi sana. Kalipwa pesa mingi sana, lakini sisi tumemkataa. Tumepiga kwa laka laki inakuja kama vile milioni 100, inakuja milioni 4,000 kabisa.
bilioni 4.
Kwa hiyo hizo kweli jamani.
Anasema hivi,
Kasino hii ni Wasafi. Unajua mshahara na ulipo kwenye hii kasino kwa
unajua mshahara unaolipwa kwenye hii kasino?
miezi 6 ambao nitakuwa nafanya kazi humu ndani. Unajua mshahara naolipwa. Nanunua gari zile za Mwijaku, napanga nanunua hata 400 zile gari
Nicheka na
Ananunua gari
400.
za Mwijaku zile za milioni 10 11 zile. Nanunua napanga hapa mpaka Sinza.
Hatari sana. Okay, hongera sana kwako, lakini kama umepata hiyo issue ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama mwanzoni kuwa hivyo na hayo maisha, sivyo Mungu amekusaidia umepata hiyo riziki, ni kushukuru Mwenyezi Mungu na haitaki kuvimba.
Na usijigambe sana
Yaani kibaya walioko chini yako.
na kuwadharau walioko chini.
Kibaya ndio hicho, sisi binadamu tunajisahau sana. Kwa kipindi cha nyuma usikuwa na maisha haya, umebarikiwa na Mwenyezi Mungu, umepata hiyo nafasi. Basi usipunguza kuongeongea sana, usianze kucheka watu, oh huyo anifikii, aniwezi kwa chochote nini.
Hapana,
Inakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo wewe furaha tu Mwenyezi Mungu, nashukuru Mwenyezi Mungu amenipa riziki asivi na mimi na hiki na hiki na hiki, lakini sio kwanza kuwadharau wenzako. Mwenyezi Mungu aliyekupa huyo huyo ndio atakichukua.
ndio atakaye kunyang'anya.
Kwa hiyo kuwa makini sana.
Baada bwana Baba Levo kuwa amesema hivyo, Juma Lokole akaja akacheka sana hapa akasema pesa acheni tu.
Pesa ni hatari. Sasa hivi Mwijaku, Baba Levo, tujue tabia yako.
Wanasema pata pesa ujue tabia yako.
Kwa sasa hivi Baba Levo amekuwa kwenye level fulani hivi. Of course madili amekuwa ni mengi sana. Baba Levo toka mwaka jana amekuwa na madili mengi sana. Alafu nachomkubali mshikaji naye pia ana spirit ya kazi. Yaani unajua katika watu ambao yaani mshikaji huyo unaona kabisa kwamba huyo ana spirit na kazi.
Anafanya kazi.
Anapata mchongo afu anauvaa uhalisia kama ile issue ni ya kwake, anakuwa anakuelezea mpaka anasema da kweli. Alikuwa anaelezea ile dawa ya kutibu fungus za ukuta zile, ile nini nini ya marangi yale ambayo yanasababisha ukuta mara unaliwa na wadudu vitu kama vile. Akawa anaelezea, anavyoelezea kwa sababu da utafikiri mshikaji gani anajua hii kazi, kaishi nayo kafanya. Yaani ile tukopewa maelekezo, hii bana hii inafanya hiki niki niki, alikuwa anaelezea mpaka akasema da Baba Levo yuko vizuri sana. Anafanya kazi kwa uhalisia na ivaa, yani husika nini. Kapata mamchongo mengi sana hapa yako makampuni ya kubeti, manini, manini, mambo mengi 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 sana. Maisha yanaendelea kama kawaida, anapiga pesa zake, maisha yanakula sasa hivi, watoto amenunua gari, amenunulia mke wake kigari. Yaani sasa hivi Baba Levo maisha sio kama yale.
Mke wake sawa.
Ile si ya kipindi kile, Crown ya alimnunulia yeye mwenyewe akachukua Audi, bonge la ndinga nini kali.
Ni crown ile.
Maisha yanaenda kama kawaida. Mambo yanaenda kama kawaida. Kwa mwezi ana uhakika kuingiza pesa. Kipindi cha nyuma sio kama kwa mwezi mimi nikichanga changa vimilioni kadhaa vikosekani, vimilioni kadhaa kwa mwezi vikosekani. Kwa sasa hivi kujumlisha kwa milioni hata 10 anapata kwa mwezi. Huku na huku na huku na ukichanganya milioni 10 akiweka pesa mbona hiyo maisha yanaenda. Sema tu maisha mjini pia tena gharama na kidogo hapo. Afu ni msanii kuishi maisha low key.
Baba Levo naye tena anataka piga pombe sana nini.
Nani kidogo lazima kidogo ashtue hii nini nini ifanye kazi, alishughulishe. Kwa sababu hii ndio ambayo lina kazi nyingi katika mwili wa binadamu nyingi. Kwa inabidi ligonge kazi mwanzo mwisho, kunywa mapombe makali utapambana huko, likishindwa ndio unasikia kwamba hili limeiva. Unasikia kama umekunywa pombe mpaka hili linaonekana limeshaanza kuiva. Hatari sana.
Kwamba hili limeng'ang'ana sana mpaka hapana.
Hapana, hii unaichanganya mara kaivanti jakasa inashusha kasavana kanasafisha sababu hapa. Unashangaa tena mwanangu, hebu nipe konyagi. Inaungua, yaani nimesema hapa acha mimi bana nimekubali show. Acha niive. Sikia kuni zimeiva, mawe yameiva mpaka kuni zimebaki. Ndio hapo sasa.
Sasa kwamba wakigoma wakigombea mume Sasa kwamba dadeki dawa ya Mwijaku Baba Levo. Kwa sababu kwamba hapa Mwijaku atobui hata kwa dawa. Ila kwa kwa sababu ni Baba Levo yeye alienda kwenye hela.
Kwa Baba Levo. Afu lina madili siku hizi, ni kama lina dawa fulani hivi kali sana yani. Ah, washikaji wameaga hawa. Sasa hivi wamekuja kwa moto sana, moto kama moto.
Kwa sababu liliporudi hivi Kigoma liliwaambia kwamba mliniambia tunakutuma nenda kafanye kazi. Nimerudi kijana wenu. Nimenenepa sijanenepa.
Umeelewa? Nikacheka sana afu tukavua shati. Tumbo sasa chacheza hivi. Nilielewa sana limwamba. Iko poa sana ise.
Tayari.
Hatari mno.
Sasa kwamba huyu Baba Levo kesho na kesho kutwa hela ikizidi tu atakuja kumtukana mpaka Mondi. Anakwambia ategemei Wasafi wakati toka Mondi ana kwamba toka Mondi amuonekane ndo dili zikaanza labda toka Mondi aonekane naye ndo dili zikaanza kuja.
Aonekane naye.
Ama amesahau mpaka kolabo ya Diamond bure. Watu wa Kigoma bwana wanaonekana wana vipaji mpaka vya uchawa. Ila Diamond bwana alimpa support jamaa.
Yeah. Sharp sana, yani amempa sharp kubwa sana. Yaani kule kuonekana tu na Mondi kumemwongezea thamani kubwa sana. Just imagine kama sasa hivi Baba Levo asingekuwa sehemu yoyote, yani kwa si kwa Mondi.
Wasafi.
Hivyo na sisi hata kumuongelea tusingekuwa tunamuongelea yani. Sasa Baba Levo kwa tu mtu labda amefanya labda apeforce tukio kwa lazima, mimi bana mimi nikampiga mabanzi mtu fulani, sasa Baba Levo msanii kampiga mtu fulani. Lakini sasa toka ameingia Wasafi akachagua kaanza kumpondea na Harmonize.
Watu wanamfuatilia.
Wanamfuatilia sana sasa hivi, interviews zilikuwa ni nyingi sana. Kina Konki ushagapotea wenyewe, sio wanafanya sio wanalima.
Konki yuko wapi sijui bwana.
Hatari sana.
Hivi ulisemaga siku moja kwamba yupo?
Kwa sababu mtu anasema alionekana mnadani Kahama, si anauza ng'ombe sijui. Ah, maisha kawaida. Lakini sio kuuza ng'ombe amechalala, ananunua ng'ombe na kuuza. Maana ni bilionea fulani, jamaa fulani yenye pesa. Najua ng'ombe hizi zina bei sana. Sauti moja makini. Ah, jamaa kajitoa kabisa mitandaoni, kajitoa kabisa kwenye maisha, kwenye uso. Kumbe ukiamua maisha unaweza. Ukiamua kama mimi asi mimi najitoa kwenye hii mambo ya kuonekana onekana kwenye media nini, kajichimbia tu sehemu. Unaweza kabisa. Maisha kawa tu poa. Kwa mshikaji kajitoa. Kwa sababu na kipindi cha nyuma watoto wake yule alianza kumtafuta. Na baadaye kama
Yaani alipotea mpaka kwenye familia yake.
watoto wakasema namna gani baba kaenda wapi? Baba kaenda wapi? Kwanza kumtafuta, lakini baadaye nasi kuna hadi mtoto alitulia, basi aliwafika akamwambia jamani mimi nipo lakini naamua kubadilisha system ya maisha. Nafanya hiki. Kwanza akarudi asibi, akarudi mwamba hichi nani Konki Dudubaya ashabadilika.
Sasa zile pointi zake za kuwafahamu wanamuziki sijui sasa ana
Waje.
zile pointi zake, yani anafahamu historia za mtu fulani, watu fulani, bifu la mtu fulani na la mtu fulani, nani na nani, kutoa ushauri, kufanyaje.
Ashapiga chini haya. Unakuta ana account yake Instagram hata kafekelo nini naoga napita naangalia. Kesa wametulia sana. Ipo siku anakusema deal. Nilikuwa naona. Mara Harmonize anaongea pote analia. Huyu kidogo yule mimi namjua. Mambo mengi sana.